Hii ni News Drops ya Huwa TV, mimi ni Crispin Kakwaya. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli leo amehutubia taifa na kutoa taarifa kuhusu virusi vya korona vilivyoingia nchini na ambapo amesema hadi sasa nchi ina wagonjwa 12. Pia Rais Magufuli amewatoa hofu wa Tanzania juu ya ugonjwa huo na kuwataka kufuata ushauri wa madaktari na wataalamu ili kuweza kuepuka kupata ugonjwa huo. Amesema kamati ya kupambana na ugonjwa huo imeimarishwa na sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Wageni wote kutoka mataifa yaliyoathirika zaidi watatakiwa kukaa karantini kwa siku 14 huku wakijihudumia wao wenyewe. Pia Rais Magufuli amewataka Watanzania kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili kuijenga nchi kuelekea uchumi wa kati. Mapema hivi leo kupitia mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais Magufuli amewataka Watanzania kutotishwa na janga la ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, na badala yake waendelee kuchapa kazi na kuendelea kuujenga uchumi ili kufikia uchumi wa kati. Ameyasema hayo alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Katika salamu zake za ibada hiyo, Rais Magufuli amesema kuwepo kwa ugonjwa wa korona isiwe sababu ya kutishana kiasi cha kukatishana tamaa na kumwacha Mwenyezi Mungu. Hivyo ametoa wito kwa Wakristo na waumini wa madhehebu mengine kumrudia Mwenyezi Mungu ili aepushe janga hili. Na huko Bolivia, serikali ya mpito ya Bolivia imetangaza tahairisha uchaguzi wa rais uliokuwa ufanyike Mei 3 na kuwa itaweka shinikizo la lazima la watu wote nchini humo kukaa karantini kwa siku 14. Mamlaka ya uchaguzi nchini humo ambayo bado haijapanga tarehe mpya ya uchaguzi imesema itafanya kazi pamoja na vyama vyote vya siasa na taasisi ili kupanga siku mpya ya uchaguzi. Rais Áñez ambaye ni rais wa mpito wa Bolivia amesema hatua hiyo ya watu kukaa karantini kwa siku 14 itaanza Machi 22 hadi Aprili 4. Nchi hiyo imethibitisha kuwa na wagonjwa 19 wa COVID-19. Endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii mtazamaji, unaweza ukapita kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuwaOnlineTV. Mimi ni Crispin Kakwaya, na sasa tupite kutazama hali ya mambo ilivyo katika nchi mbalimbali juu ya ugonjwa huu na athari za ugonjwa wa corona. Spain imeripoti vifo vya watu 324 vikiwa vimetokea ndani ya saa 24 na kufanya nchi hiyo kuwa na vifo jumla ya 1378 huku kukiwa na jumla ya wagonjwa 25,374 na waliopona ni 2125. Wizara ya Afya nchini Uholanzi imetangaza vifo vipya 30 na kufanya idadi ya vifo kufikia 136 waliofariki wana umri kati ya miaka 65 hadi 95. Aidha, Ureno imethibitisha kuwa na wagonjwa 1280 kutoka 1059 waliokuwepo Machi 21, huku idadi ya vifo ikiongezeka kutoka 6 hadi watu 12. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.